Bwana mtazamaji wa Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua, na leo bwana hatua yetu imetutupa mpaka kwa Official Mume. Bwana huyu ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Na dabi ya Kariakoo ilipigwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, na Yanga kama kawaida yake tu alitembeza kichapo kwa mpinzani wake. Na bwana huyo Official Mume aliyeka ahadi kwa mke wake kama yeye atashinda basi wiki nzima atalala nje, na mke wake timu yake ya Simba kama itashinda basi atampa 100,000. Na bwana Official Mume ameshinda bwana. Kwanza unajisikiaje na ahadi yako umeshaanza kuitimiza?
Mimi ninachoshukuru Mungu kwamba mke wangu ametoa ahadi kwamba timu yake ya Simba endapo itafungwa, mimi kwa sababu kuna ahadi moja alitoa kwamba mimi nikaoe mke wa pili. Sasa juzi pia ametoa ahadi kwamba endapo Simba itafungwa, basi ile ahadi yangu mimi niende, hata kama mwanamke sijamuoa bado nikalale naye wiki nzima, alafu ndo nirudi nyumbani. Na mimi nilimwambia kwamba Simba endapo itapata goli hata moja, basi mimi mke wangu nitampa 100,000. Na tumekubaliana hivyo, na mimi nachoshukuru kwamba Yanga imeshinda. Na jana nimerudi usiku sana, ila leo nataka nitoke niondoke nikakae Bagamoyo kidogo nipunge upepo ndani ya wiki nzima, nijivinjari na upepo na kimwana. Nitafute kimwana ambaye anataka kuolewa nichukue basi niishi naye, kwa sababu jambo hili sasa limeshakuwa kubwa, alafu kwamba ina ulazimu mimi kutafuta mke mwingine kwa sasa hivi, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na ninastahiki zote kuwa na mke wa pili, na namshukuru mke wangu hiyo ni Muislamu na amenikubalia, amenibariki kabisa, kwa sababu mimi kabla sijamuoa nilisema mimi mke wangu natamani niwe na wake wawili, yani wewe na mwingine. Lakini kwa hivi sasa mke wangu ameridhia nitafute mke mwingine. Ni jambo la kheri, ni jambo jema katika imani ya dini yetu kwamba mwanamke anaporidhia mwanamume aoe. Kwa hiyo namshukuru mke wangu amenitendea haki, na mimi mwenyewe nasema kwamba inshallah na mimi nitazidi kumpenda mke wangu wa kwanza, na huyo mke wa pili atakayekuja nitazidi kumpenda.
Bwana, tukiongelea mchezo hapo jana, mmekuwa wababe mno, mara sita mnampiga tu mtani. Na watu wakisema bwana wakaskani na goli la Pacome. Hii imekaje kaje hapo?
Huo utani usioumiza huo. Unajua kwamba Yanga kila siku sisi kumfunga Simba sio story. Watakuja wanawapa tabu tu vizazi vinavyozaliwa sasa hivi kuona kwamba tangu wazaliwe wanamuona Simba anafungwa na tangu wazaliwe wanamuona Yanga anachukua makombe. Hii ni inaonyesha kwamba uzao wa Simba unapotea kidogo kidogo. Watoto wanaozaliwa sasa hivi wenye miaka 8, 9, 10, 12 wanaanza kuipenda Yanga kwa kasi sana. Itakuja baadaye tunataka takwimu ya Tanzania ambao wanaipenda Yanga. Tukija kusema Tanzania wako milioni 60 au milioni 50, 10 tu ndo Simba, watakuja kukataa. Lakini hivi vitu vidogo vidogo unavyoviona wewe, leo Yanga ameshinda, kesho ameshinda, kesho kutwa ameshinda, anachukua kombe, anachukua kombe. Hivi vitu ndio vinavyofanya mtu apende timu nyingine. Unajua nikwambie kitu, Yanga amechukua ubingwa wa Tanzania bara mara 4 mfululizo. Yanga amechukua ubingwa wa ngao ya jamii mara 4 mfululizo. Yanga amechukua CRDB mara 4 mfululizo FA. Sasa unakuta ukijumlisha unapata kwamba Yanga amechukua ubingwa kwa Simba mara 12, ikiwa yeye anauangalia ubingwa mara 12 akiwa yeye anatolea macho tu. Sasa unajikuta kwamba hii Yanga inafanya watoto wadogo wote waipende Yanga ni kwa sababu Yanga anafanya vizuri. Alafu kitu kingine ambacho Simba wao wenyewe hawakifahamu kuwa sasa hivi wanapoteza mvuto. Yaani kwamba mwanzo tulikuwa tumewaita kina Viola, tumewaita majina mengi, mpaka hivi sasa inatokea kipindi Yanga tunawafunga goli moja, Yanga hatufurahi. Yaani Simba sisi ndio wanatutania. Hao umetufunga goli moja hao. Yaani imeshafikia hivyo. Yaani kwamba mtu unamfunga mpaka una radha kumtania mwenzio. Unaona hivi vitu sasa hivi ni vya kawaida tu, mpaka namfunga yeye ametulia, hivi ni vitu vya kawaida. Sasa unajikuta kwamba sisi sasa kila tukikufunga ukisema kwamba goli lile la offside, tunaongeza spidi, msimu unakuja tunakutandika tena matano. Tumewafunga 5, wakasema wana maduka, wakatoa maduka yao yote, tukawafunga 2, wakasema sijui maduka yamemalizika, sijui ndio wanajenga timu, tukawafunga goli moja, tukawafunga goli moja, Tukawafunga moja, si paka. Yani kila siku tunawafunga. Wakasema tunataka marefa kutoka Uarabuni, si marefa kutoka nje, marefa kutoka nje, tukawafunga 2-0. Umeona bwana. Sasa hivi wamekuja wanamtaka Arajiga, refari wa kimataifa, refari wa kafu, tumwapiga goli moja. Yani kiasi kwamba hawana cha kusingizia. Ina maana kwamba sisi tunakupiga, yani wewe mtu anakupiga mara sita, hata kama ni shule. Yaani ukifunga mara sita kwa msimu mmoja, hata wazazi nao watasema inakuwaje kila siku unafunga shule. Hata sisi tuliooa goli sita ni nyingi sana. Kwa hiyo yani unakuta vitu ni vingi. Hata kama mtu anakuambia bwana kula chapati sita, hauwezi kumaliza. Hii sita Simba sasa imeshafika hapa. Na kitu kingine sasa hivi watafukuzana sana. Maana washaenda kwenye kocha afai, Mangungu afai, na tuliwaambia kabla ligi haijaanza kwamba mnasajili, lakini asajili Mangungu. Ila mkifungwa tu Mangungu mbaya. Na tushaanza kuona sasa hivi wanasema Mangungu mbaya. Mangungu hadi clip yake ya mwisho alishasema kwamba au kwa sababu mimi mweusi ndo mnanisema.
Wanamchachafya kisa yeye mweusi.
Unakumbuka ile Mangungu alisema?
Naikumbuka.
Alisema kwamba au mimi mweusi ndo maana mnanisema. Mangungu alishai kusema hivyo. Sasa unakuta kwamba sisi Simba tunawafunga tu mara nyingi, wanafukuzana, wanapigana, wanafanya nini. Mimi kuna clip yangu moja nishasema hii Simba kama ikiwezekana apewe Privadinho aiongoze Simba, ama apewe mtu yoyote pale Yanga, hata mshabiki aiongoze Simba kwa miaka 10 ndio anaweza wakakaa vizuri. Kwa hivi sasa ni uwezo kuiongoza Simba ukiwa sasa hivi bado wenyewe wanavurugana vurugana vile. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba Simba ni timu ya mpira, tunatakiwa utulivu katika nchi. Simba ipate utulivu na sisi Yanga tupate utulivu. Kama Simba haina utulivu, basi tumchague mtu yoyote pale Yanga. Hata Alwatani Abdulaziz au Jimmy Kindoki akaifundishe Simba ndani ya miaka 5 au 10 ndio awaachie Simba. Lakini kwa sasa hivi Simba sio tena timu ya kukabidhiwa mtu. Na kuna sehemu nyingine nilishai kusema kwamba hii Simba basi kama Simba inawashinda apewe timu Kigwangwala. Nilishai kusema hivyo kwamba hii Simba apewe timu Kigwangwala, kwa sababu Simba sasa hivi sio Simba ambayo watu wote wanaifahamu. Simba sasa hivi imepoteana, na mimi nachoshukuru sasa hivi watu wote wananielewa, na Kigwangwala namuomba kama yupo Hamisi Kigwangwala aichukue Simba, kwa sababu Simba inadidimia. Kigwangwala kama unanisikia, kaichukue Simba. Simba imedidimia kwenye matope. Simba sio ile. Kila siku nakwambia kaichukue Simba Kigwangwala. Simba inakufa. Simba imepotea. Simba inaenda polini, inarudi kwenye uasilia wake wa Simba. Simba sasa hivi inaenda mwituni. Hii sio Simba ile tena ulikuwa unaijua wewe. Simba imeshapotea. Sasa hivi tu tumsubiri Mo Dewji akishamaliza hapa aanze kusema Simba anaidai bilioni ngapi. Kwa sababu kashaidai bilioni mpaka 85 ameshaidai. Sasa hivi inavyokuja hivi na huu usajili aliofanya inawezekana sasa hivi kafika bilioni 100 au 150. Simba sasa hivi ishapotea. Kwa hiyo mimi bwana nachosema kwamba Simba imepotea, inatafutwa mtu wa kuokoa. Na mtangazaji, kuna kitu kingine nikiongezea hapa kabla sijakisahau, kabla hujaniuliza swali lako.
Ndio.
Jana nimetoka katika mpira baada ya mpira kuisha. Unajua tuwaheshimu viongozi. Kuna mtu anaitwa Azim Dewji.
Ndio nampata.
Huyu Azim Dewji ashawahi kuifadhili Simba miaka iliyopita hii. Miaka iliyopita alifadhili Simba na ikafanya vizuri kwa wakati wake ule. Huyu Azim Dewji ni babake na Mo Dewji, ni kama ni faza mkubwa hivi. Umeona? Sasa huyu Dewji wakati anatoka mpilani, kuna watu alikuwa anamtolea, kuna mpenzi wa Simba alikuwa anamtolea maneno machafu Azim Dewji na kumtishia kumzuru. Sasa katika mimi ninachosema, hii sio utani, hii sio masiara. Itakuja siku shabiki chizi akamzuru kiongozi. Simba mnapotoka katika mpira baada ya kuisha, mnafungwa kama hivi, jitahidini kuchukua wale security wenu wawalinde viongozi wenu. Bila hivyo anaweza kazurika kiongozi, kwa sababu mtu kama huyu anatoka anamtishia Azim Dewji kwamba atamfanya kitu kibaya, ama anamwambia Azim Dewji usiongee kitu, nyamaza, nitakufanya yaani usiongee kitu chochote. Anaongea kauli mbovu kabisa kwamba ana uwezo wa kumzuru Azim Dewji. Sasa hizi kauli ni kauli chafu, na hizi kauli zisipoangaliwa sasa hivi inawezekana baadaye kukaja kutokea mtafaruku mkubwa sana. Anaweza katokea mshabiki akaenda kumzuru kiongozi wa Simba ama kiongozi wa timu nyingine, kwa sababu watu wanaoingia pale uwanjani wengi sio watu wengine wenye akili, wengine wenye akili wanazo, wengine wanakuja machizi, watu 60,000, kila mtu anakuja na akili yake. Kwa hiyo mtu anapomtishia maisha kiongozi kama yule Azim Dewji inakuwa haipendezi na sifurahi jambo kama hili, na naomba Simba katika mechi zao wanazocheza, wanapotoka viongozi wao wawalinde, viongozi wao hawana ulinzi. Namuona kama Murtaza Mangungu anatoka anaingia kwenye gari anajibishana na watu, aliyakuwa watu wanambeza sana, wanaleta hatarishi, kwa sababu yule ni kiongozi pia ni mkubwa sana, ni mwenyekiti wa Simba Murtaza, amechaguliwa kwa kula. Na nachomuomba baba yangu Murtaza Mangungu, unapotoka uwanjani jitahidi kunyamaza. Neno unalojibu wewe inakuwa ni content kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ukinyamaza wewe kidogo utakuwa ni afadhali. Umia moyoni, usiumie mdomoni. Yaani wewe maneno ya watu wanapokujaribu kukuongelesha na unapoongea inakuwa ni content kwao. Kwa hiyo wewe Mangungu unaweza kwamba ukanyamaza kimya, lakini moyoni mwenyewe unaumia, ama ukaenda kuongea katika vyumba hapo katika klabu yenu, mkaongea wenyewe, mkakutana, mkaongea maneno mazuri tu, lakini unapowajibu pale kwa pale unakuwa umepanic, alafu watu wanafurahia hiki kitu unachokijibu. Waswahili wanasema kwamba chizi anayechekesha ujue sio ndugu yako. Ukimwona chizi anachekesha ujue sio ndugu yako. Na kama right kama mtu angekuwa baba yake mzazi Mangungu, basi asingekuwa anamkejeli na kumwambia maneno yote tofauti. Ni kwa sababu yule sio baba yake mzazi, ndio maana anamkejeli. Sasa nikwambie baba yangu Mangungu, ukitoka katika mpira nyamaza kimya. Alafu nikwambieni kwamba watu wa Simba fanyeni ulinzi katika klabu zenu. Hiyo.
Tukija hapo hapo kwenye issue ya Mangungu, baada ya kutoka kwenye mchezo kauli yake kubwa ilikuwa ni waulizeni TFF, lakini ukiachana na kauli hiyo pia alisema kwamba walikubaliana, wanajua wenyewe vikao vyao walikaa wapi, kwamba waje marefa wa kigeni kama tulivyoshuhudia mchezo wa mwisho wa kutambua bingwa wa NBC Premier League. Hii sasa kama walikuwa na makubaliano, walikubalije kuja kuona tena marefa wa Tanzania wanachezesha katika mchezo huu na kuleta timu hili? Kwa Mangungu limekaa vipi na baadaye anakuja kutoa lawama kipindi kashafungwa?
Hili kwa Mangungu limekaa vibaya kwa sababu kama mlielewana kwamba waje marefari kutoka nje ya nchi na marefari wametangazwa kabla mpambano, nadhani labda baada ya siku 3 4, kwamba wametangazwa marefari, aje huyu Arajiga, aje msaidizi huyu, aje huyu Kayoko atasimama hapa. Kwa nini usipinge kabla mechi haijachezwa? Kwa nini usiseme ukatoa kauli kwamba bwana tulipanga hivi na hivi, mbona mnafanya hivi? Ili watu raia wote waangalie ile kitu ambacho ulichokisema. Kama inatokea bahati mbaya unafungwa, unapata kisingizio. Lakini kwamba mpira ushachezwa, mpira umeisha, wewe ndio unatokea unakuja kusema kwamba mimi nilisema hivi. Hiyo inakopo kwa watu wengine unakuta wanasema kwamba wewe unatuchanganya tu.
Anakuwa anatafuta kama unasema usaidizi wa kutokupata lawama kubwa.
Wewe unatafuta sehemu kichaka cha kujifichia. Kwa hiyo wewe unatafuta kichaka cha kujificha. Ndio maana unakuta kocha wao alishasemaga kwamba timu ambayo inaweza kupata wachezaji ambao kuamua mechi ni Yanga. Alishai kusema hivyo. Ni kwa sababu amesema mapema na kweli watu walioamua mechi wamejulikana jana. Ni wachezaji ambao anamaanisha kwamba hata ukiwafundisha lakini atatokea yeye atafanya kitu tofauti na ulichomfundisha atapata matokeo. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe aliongea kichwani mwake alikuwa ana sababu ambayo hata ikitokea sababu hii mimi naweza kujitetea hivi. Kwa hiyo Murtaza Mangungu alikuwa na uwezo wa kusema hayo mambo kabla hata ya mechi. Bana, tunaenda kucheza mechi lakini tuliambiana tuchezeshe marefa kutoka Misri au Tunisia. Lakini mbona inakuwa hivi? Umeona, tungechukua hata marefa ali kutoka Bandari hapo, kutoka nani Kenya hapo, angekuja kuchezesha. Sisi mfano Young African, huo tuletee marefa kutoka sayari nyingine kabisa. Sisi tunakufunga kwa sababu ubora wa kikosi chetu tuna uwezo wa kukufunga wewe hata marefali wakiwa wametoka sehemu yoyote, sisi tunakufunga. Na ndio maana nasema kwamba hicho sio kisingizio. Amejificha tu kwenye mchaka. Arajiga ni refari mkubwa, Arajiga anacheza makombe ya kafu, kuanzisha makombe makubwa sana. Ni Arajiga ni sasa na mimi naweza kusema Arajiga ni kama ni kocha wa nje vile vile, kwa sababu ni kocha ambaye ana beji ya FIFA, ni kocha mtaalamu sana. Kwa hiyo hicho sio kisingizio kwa babangu Mangungu, ni kwamba hapo umeteleza. Ndio maana narudia tena kusema unapofungwa Mangungu usiseme kitu. Babangu nakuheshimu sana. Unapofungwa usiseme kitu, usiongee kitu chochote. Wewe ondoka, neno lako moja wewe unafanya watu wote mji mzima waongee. Hicho tu.
Kocha Fadlu bwana, kwenye michezo minne ambayo toka amecheza na Yanga yote kapasuka.
Na mengine kafungwa kwa dakika 90 zimeonekana kazidiwa uwezo, na hayo mengine wanaosema wao kwamba Simba kwa namna gani anafanywa hujuma. Kocha kama Fadlu hapati goli hata moja mbele ya Yanga, hata la offside. Hii inakuwa imekaa vipi? Na tuwalaumu akina nani? Viongozi wao Simba kama Simba, kocha ama benchi la ufundi kwa ujumla, kwa jinsi ulivyoitazama we kama official mume?
Mimi nimeitazama kocha wa Simba ana makosa. Yule kocha ameifundisha Simba vizuri tu, ikiwa wanapata on target, ikiwa kipa na mchezaji wanakutana uso kwa uso kati ya Kibu na Diarra, inakutana na Diarra anakutana na Kapombe uso kwa uso, unategemea kwamba huyo kocha ni mbaya? Huyo kocha sio mbaya, bali kufundishwa au fundishwi. Mchezaji unapocheza mpira, yani kufundishwa kufunga au fundishwi. Wamuone mtu mmoja anaitwa Amissi Tambwe. Amissi Tambwe akifika golini anatuliza akili zake, anakufunga, utasema anapiga penalti, anachagua chwa, unaruka huku goli inaingia huku. Umuone Pacome akifika golini anavotulia akili yake. Kwa hiyo kwamba hiyo kufunga ni akili ya mwenyewe mchezaji jinsi ulivyokuwepo katika talent yako, lakini kocha anafundisha staili zenu jinsi ya kucheza na kila kitu. Sasa kocha yeye, kocha mzuri anaangalia nimekosa goli ngapi, nimekosa sehemu gani. Yaani kocha mzuri timu yake inayotengeneza nafasi, aiwe ashinde ama asishinde, lakini timu yake imetengeneza nafasi ngapi na kazitumia ngapi. Kuna mwaka mmoja tulicheza Yanga na Prison pale Taifa, Benjamin Mkapa. Mchezaji wetu sisi alikopo Msuva. Msuva alikopo, watu wa Yanga walikopo wanamzomea, kama kipindi fulani walikuwa wanamzomea Mzinze. Walikuwa wanamzomea sana, wanasema anakosa magoli sana. Tulizomea sana sana. Tulizomea sana. Lakini kuna mechi inayofuata kocha, kama sikosei ni Hans, sijui ni kama kichwa changu kumbukumbu vizuri, alimtoa yule Msuva kumweka benchi. Sisi kwa tunalalamika kwamba Msuva anakosa magoli, alimtoa. Baba hata kosa moja hatujai kufanya. Yaani hata kosa kosa ile tulikuwa tunasema tumeikosa ile.
Mlikosa.
Kosa kosa tumeikosa. Yaani hajakosa, yaani tumekosa kabisa hata nafasi ya kufika golini.
Timu haifiki.
Timu haifiki. Lakini baadaye akapangwa tena Msuva mechi hiyo hiyo nakumbuka. Msuva alivyoingia akapiga goli la kichwa hadi akapasuka. Alipiga goli la kichwa moja akapasuka. Kwa hiyo unakuta kwamba kocha mzuri ni yule ambaye anachagua mchezaji ambaye atakayefika golini, iwe akose goli ama apate goli, lakini kocha mzuri ni yule anatengeneza nafasi, timu yake inayotengeneza nafasi. Kwa hiyo kama hata watu wa Simba wakimbeza Badru, sisi kwa Yanga tutaona ni kitu kizuri kwamba kocha wao sasa hivi wanataka kumfukuza. Lakini kwamba kwa upande wa Simba watakuwa wamefanya kitu kibaya. Kocha mzuri ni yule anatengeneza nafasi, na Simba wametengeneza nafasi.
Bwana, baada ya kumchapa mtani wenu hapo, safari hii pipa lishapanda na mshatua kwa ajili ya mchezo wa kimataifa tarehe 19 hapo. Na Yanga bwana hapa ndani kashasimika ubabe wake akimchapa Simba mara 6, na sasa hivi mnabidi mjipange kwenda kuonyesha ubabe wenu kimataifa. Wewe kama shabiki wa Yanga kindakindaki na chama lako ulivyolitazama hapo jana kwenye michuano ya kimataifa, unaona timu yako itakuwa kwenye nafasi gani kutokana na ubora unavyoutazama?
Katika ubora wa chama langu mimi nilivyotazama katika mechi ya Rayon, nimeitazama Yanga kwa macho yangu na nikaitazama mechi ya Simba, nikaitazama na Bandari, mechi takriban tatu zote nimeshinda.
Bandari pia.
Mechi ya Rayon nimetoka na kombe nimebeba, na Bandari tungeweka kombe na maana nimebeba, na hii jana nimebeba. Kwa hiyo tumecheza mechi tatu ngumu, mechi tatu ngumu. Mechi ambayo ni ngumu zaidi ni ile ya Bandari.
Kwa nini ya Bandari?
Kwa sababu ile mechi ilikopo wachezaji, kocha anaangalia kikosi kipi kicheze, alafu kulikopo na maficho mengi sana. Yani kocha kwa anacheza bila mbinu za ili kumuonesha mtani wake. Unajua angeonesha pale mbinu zake, na maana mtani leo hii angezigundua. Kwa hiyo kocha wetu sisi ali balance. Kwa hiyo ndio mechi ngumu sana iliyompa ugumu sana. Lakini kwamba klabu yangu mimi naamini kwamba itacheza finali klabu bingwa.
Acha bwana.
Wallahi na klabu yangu ipo vizuri, tutacheza finali.
Maneno unayatupa. Bwana Tunza City, Yanga itacheza fainali ya klabu bingwa.
Yanga inacheza finali ya klabu bingwa.
Nini umeona kikubwa mpaka unasema fainali? Na kama unavyojua hapa Tanzania hakuna ambaye kacheza fainali ya klabu bingwa, wengi tu wameishia kule shirikisho fainali.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Yanga kwanza wachezaji wake wamebakiza 80% wamebaki. Kama ingekuwa Yanga tunatamani maana tungemuuza Mzize. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba Yanga hii Afrika kutokana na weredi wa hii timu yangu na kocha jinsi alivyo na uongozi jinsi ulivyo na kuangalia maslahi, sisi tunalipa hadi posho, kwamba hizi posho tunapomwahidi mtu tunamlipa kweli. Kwa hiyo Yanga mchezaji anaondoka pale sasa hivi ni mchezaji ambaye anakuwa hana mawazo, yani kwamba anacheza mpira hana mawazo, ni furaha kwenda mbele. Kwa hiyo ni mchezaji mwenyewe tu ajitume ili aende Ulaya. Umeona? Sasa hivi tumeshafikia kiwango cha bilioni 4 tunakataa. Ina maana tukicheza vizuri tukifika hata nusu au finali tunaweza kumuuza mchezaji hata bilioni 20 na akaenda kucheza hata Ulaya. Kwa hiyo wachezaji wengi wanapenda Yanga pale wafike mbali kwa sasa hivi. Na kama ukija na pesa zako ndogo sisi hatukuuzi, ila kama ukija na pesa nyingi na tunaangalia mchezaji wetu unaenda nchi gani tunakuuza. Naamini kwamba Yanga kwa kikosi changu kilivyo kuanzia uongozi mpaka benchi la ufundi nacheza finali.
Bwana Official Mume ni moja ya mainfluencer wa Yanga ambao unakubalika kinoma, na Gavoo Media hii inaonekana duniani kote kwa ujumla, kuanzia kwenye social media, kwenye ma YouTube. Unaambia nini wananchi kuelekea msimu huu mpya? Ni kwamba ni moto ni ule ule ama vipi?
Kwanza kuambia wananchi wa Young Africans kwamba mimi ni influencer mkubwa sana. Na mimi na wenzangu influencer wenzangu tumejitahidi kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi yetu ya Ngao ya Jamii. Tumetia fora kujaza watu na hadi wengine kuangalia mpira kwenye TV. Umeona nje pale Taifa, maana watu walijaa wengi sana.
Yanga Day.
Yanga Day. Ina maana kwamba tumepushi Yanga hii imejaza watu bila kwenda kwenye TV. Yanga hii imejaza watu bila kelele zozote za speaker, labda kutembea na speaker. Yanga hii tumejaza sisi influencer na kuweka miamvuli ambayo hiyo miamvuli ilikuwa imetapakaa ndani ya mji wote, ambayo miamvuli hiyo imetoka idea ya Ally Kamwe kusema kwamba tutumie miamvuli. Panapo mwamvuli wa Yanga basi tiketi zilikuwa zinauzwa hapo. Na sisi influencer tulivyokuwepo hapo tulikuwa tunashawishi watu wakate tiketi. Kutokana na ushawishi wetu basi watu walikata tiketi nyingi, tulikuwa tunarusha katika mitandao ya kijamii. Tiketi zilikatwa nyingi, na nachomshukuru mimi hadi sasa hivi Ally Kamwe kwa kutumia idea yake ya miamvuli tumefanikiwa na kweli uwanja umejaza. Na kitu kingine ambacho nawaomba wananchi wenzangu kwamba tujiunge, tuchukue kadi za wanachama, tulipie kadi zetu. Hiyo ni siri kubwa ya mafanikio. Tukilipia kadi zetu kwa wakati, basi Yanga itakuwa inafika mbele sana. Na mimi ninachosema kwamba kuna mtu anaitwa Samuel pale Yanga pale, ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ambaye huyo anajitahidi sana kufanya kazi. Kwa hiyo tumsaidie sisi, tukate matofali mengi ya kutosha ili Yanga ifike mbele. Hii burudani tunaipata Yanga, hao wenzetu hawezi kuipata kwa muda huu. Wenzetu wanapata shida, wenzetu wanataabika. Hii burudani ni kubwa sana. Sisi tukate matofali yetu ya ubingwa, tununue kadi zetu za wanachama, tujiunge katika matawi yetu, tulipe kwa wakati, tutoe matofali yetu vizuri tu. Jamani, Yanga tamu sana. Yanga tamu kuliko nanasi. Kwa hiyo sasa hivi nawaambia ni watu wa Yanga, kateni kadi zenu. Ndio yetu mashabiki nachoomba wafanye hivi.
Bwana, na swali kidogo la kizushi ambalo ni za ndani zinasemekana bwana afisa habari Ally Kamwe ameachana na jiko alilochukua kule Arusha. Na wewe mwenyewe bwana nilikuona kwenye harusi na ulipendeza, ulikula shati lako limenyooka nini, kiatu safi umepiga kiwi, gharama za kutosha. Hii kwako umelifuatilia na limekaa vipi? Kwa sababu ni moja wa wahusika na ulipewa nafasi kubwa kipaumbele cha kuwepo katika harusi ile.
Huo ni uzushi tu. Ally Kamwe ni mtoto mtulivu, ameoa vizuri tu. Yaani katika ndoa inakuwaga mambo kama haya. Kwa sababu mimi na idea ya ndoa hizi, ni mtu wa miaka mingi. Ni kunakuwa na uzushi. Yaani kwanza kugombana ni kawaida. Yaani wewe ukiwa na mke wako, kwa sababu mke wako ni familia nyingine na wewe ni familia nyingine. Mmekutana ukubwani. Kwanza ni kugombana ni kawaida kabisa, watoto mapacha tu wanagombana, wanapigana. Itakuwa mtu na mkewe. Inawezekana wamegombana kikawaida tu, watu wakachukulia kiukubwa zaidi, lakini mimi taarifa nilizokuwa nazo, Ally Kamwe na mke wake hawajaachana wala kupigana ndani ya nyumba, haijatokea hivyo. Hizi ni content tu za watu tu, maneno tu kutaka kufanya watu kujifanya umaarufu wao tu.
Maneno ya mjini.
Ameposti Juma Lokole bwana, ni maneno tu hayo. Wewe umeshamsikia Millard Ayo kaposti?
Hapana.
Umbea tu. Huo ni umbea. Kwa hiyo tupuuzie. Ni maisha ya watu. Hivyo watu wote milioni 60 tuje kuchunguza ndoa za Ally Kamwe na mke wake kweli? Watu waache umbea. Yale ni maisha yao na hawajaachana.
Bwana Official Mume anamaliza hivyo, tumeongea naye mambo kibao tu, amezungumzia Yanga yake jinsi ilivyokuwa na ubora, matokeo aliyoyapata, uongozi wa Simba ufanye vipi. Mangungu pia ameambiwa bwana, amemuomba asiwe anatoa maneno maneno kwenye masuala mazima baada ya kufungwa, na hayo ndo aliyoyasema. Pia ametupa exclusive hapa bwana Ally Kamwe hajaachana na mke wake, ni maneno maneno tu ya mtandaoni, masuala ya umbea umbea, na yote hayo ameyasema ndani ya Gavoo Media. Kikubwa na cha msingi, endelea kusubscribe, kulike na kushare. Kikubwa ambacho nakukumbusha, riziki sio pancha, kwa hiyo usiizibe. Nilikuwa Sportsman Freka TZ, hakuna la ziada. Chao.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.